Karibuni Munira Coastal Food, tupikeni katlesi ama egg chops za viazi na mayai. Egg chops ni tamu hizi na zina ladha kutokea kwenye mayai mpaka kwenye viazi. Leo itakuwa ni viazi. Hivi viazi tumevichemsha na chumvi. Tutahitaji mayai na kitunguu tumekigrate, pilipili boga tumeligrate na carrot tumegrate, na haya ni majani ya nana, wengine waziita curry leaves, wengine waita limbro, wengine waitaje majani ya chauro. So kwanza kabisa tutaanza kuvisaga hivi viazi vyetu, tutavibonda bonda vote mpaka viwe soft. Kuvisaga viazi ama kuviponda, mimi hupenda kuongezea pilipili manga ya kusagwa, lakini sio lazima. Kama wewe hutopenda basi utawacha, lakini kwa ladha zaidi ni vizuri viongeze. Kisha tutatia na vitunguu. Hivi vitunguu vangu mimi nimevigrate, kwa hivyo nitavikamua ili viwe vikavu. Viazi ukishavitotesha tu basi ujue kwenye mafuta vitakusumbua sana. Kwa hivyo utavikamua kabisa vitunguu ndio unyunyize. Hivyo hivyo pilipili boga pia langu mimi niligrate, lina maji mingi, kwa hivyo nitalikamua. Kisha likamua, imekuwa kavu sasa. Kisha tutanyunyiza. Tutanyunyiza na majani yetu ya limbro ama majani ya chauro. Tutatia na carrots. Kisha tutachanganya mpaka vote vichanganyike. Mchanganyiko wetu umeshachanganyikana. So next step tutakatakata mayai. Mayai unaweza kukata design yoyote, lakini mimi leo nataka egg chops zangu ziwe za kulala. Kwa hivyo nitakata yai kwa urefu namna hii. So tutakata hivyo hivyo mayai yetu yote. Tumeshakata mayai yetu. Haya mayai yangu mimi yalikuwa masaba, kwa hivyo nimepata vipande 14. Kwa hiyo hivi viazi vangu nitavifanya kwa madonge 14. Na mimi hufanya hivyo ili kila yai ama viazi, yani vote viweze kuisha, vote viweze kuendana pamoja na mayai yetu. Kwa hivyo tutaanza hapa nikifanya madonge, nitagawanya madonge sawa sawa, yatoke madonge 14. Tumefanya vidonge vyetu wote, hapa nimepata vidonge 14. Kwa hivyo kwa kila kidonge tutatia yai, na kama unahisi viazi vyako vitakushikashika mkono na utake vikushikashike kwenye mkono, utatia mkono kwenye mafuta ya uto, ujipake pake mafuta namna hii, alafu kisha ndo ushike kiazi chako. So kila kiazi tutakitoboa, yani tutakilaza flat kwenye mkono hivi, kisha tutachukua na yai tukiplace, alafu utalifunga lile yai yako namna hii, alafu kisha utapress ama utabana kwa nguvu ili kusiwe na air ama upepo katikati, yani between hili yai na kiazi. Leo mimi mwenyewe nimependelea kufanya style hii ya flat, lakini kama wewe unataka Utaki flat namna hii, basi utaifanya liwe kama ball round. Lakini mimi leo nimependelea design hii, na pia design hii haisumbui wakati wa kuchoma, na pia si lazima ujaze mafuta mengi kwenye karai, yaani inakuwa rahisi kulichoma. Kwa hivyo mimi nimezidi kulibana ili kama kuna upepo wowote uweze kutoka. So egg chop yetu imekuwa namna hii. So tutaendelea hivyo hivyo mpaka tuweze kubania mayai yetu yote ndani ya viazi. Egg chops zetu tayari tushazitilia mayai katikati. Sasa kilichobaki ni kuchoma tu. Na pia zapendeza hizi, zavutia, na pia zina ladha kwa sababu tumezitia na maboga maboga, yani hazitokuwa boring hizi, zitakuwa tamu sana. Sasa tutaandaa mafuta yetu, tutaandaa na unga na mayai, nitawaonyesha yote. Sasa kwa kuchomea tutatayarisha unga wa sima. Mimi nimetumia unga wa sima kwa sababu ndio nilionao, lakini naweza kutumia semolina, unga wa semolina ama watu wahitaji unga wa suji, na utapiga na yai moja. Kwa hivyo hizi katlesi zetu ama egg chops zetu tutazikot kwenye unga wa sima, tutazikot zote. Kisha baada ya kuzikot zote tutazitia kwenye yai. Baada ya tushalipiga yai, kisha ndo tuchome. Hapo tumekot na unga, tutaichota kwenye mayai, kisha tutaanza kuzichoma kwenye mafuta yaliyopata moto. Wakati wa kuzigeuza utakuwa makini zaidi ili zisiweze kupasuka. Shaiva kama hivi, tutazitoa. Tuendelee kuchoma zote. Sasa zimeiva vizuri, tutaziandaa na ukwaju pamoja na chatini na tomato sauce.